Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo tumejikita katika ulimwengu wa burudani zaidi. Nadhani wengi tunafahamu kinachoendelea kwa Vanny Boy ama Rayvanny Raymond Mwakyusa pamoja na record label yake ya zamani nikimaanisha WCB. Lakini kuna jipya ambalo pia limejili, tukaona si vema mtu kutoka Hatua TV apitwe na hili jambo la msingi. Ungana nami sambamba kujua ni nini kimechojili kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize once again. Lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ukurasa huu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Lakini pia Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, tu follow nasi tuta follow back ili maisha mengine yaendelee. Wengi tunafahamu kwamba kulikuwa na sintofahamu ambayo ilijitokeza nyuma kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize, na imefikia hatua mpaka Rayvanny akaandika diss track kumuhusu bwana Harmonize baada ya kumvisha pete Kajala. Lakini kabla ya matukio yote hayo, Kajala alishamunfollow Rayvanny Vanny Boy na kutokuwa sehemu ya maisha yake baada tu ya yeye kurudi kwa Harmonize. Na tunafahamu Rayvanny alikuwa na date na mwanae, lakini mpaka saizi ni sintofahamu, haijulikani kama bado wako pamoja au walishaachana, japo asilimia kubwa ya watu wa karibu na wao wanasema watu hawako poa tena. Sasa kulikuwa na sintofahamu kubwa sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo vilitamkwa na Harmonize pamoja na kuandikwa ni kwamba yuko tayari kupata lunch pamoja na Rayvanny, lakini pia yuko tayari kushirikiana na Rayvanny kwa namna yoyote ile, ili mradi tu Kajala amsamehe yeye Harmonize. Guess what? Tayari pande zote mbili wameamua kukunjua nafsi na kuruhusu msamaha upite baada ya Rayvanny kuachana na record label yake ya WCB. Nadhani wengi tulihisi ile beef ingeendelea sana, ingekuwa mno, ingekuwa kubwa, lakini la hasha, imekuwa tofauti kabisa. Tunafahamu kwamba Kajala ndiye manager wa Harmonize kwa sasa, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wanakaa kwenye management ya Konde Music Worldwide. Hivyo basi kama yeye atatoa msamaha, kuna nafasi kubwa sana ya Rayvanny Vanny Boy kufanya kazi na Konde Music Worldwide. Na siku chache zilizopita, ilikuwa ni Ijumaa, nakumbuka nikuletea moja video ambayo Ibra alithibitisha kwamba hakuna utofauti kati yake yeye na Rayvanny tena, zile tofauti zilishaisha na yuko tayari kufanya naye kazi. Lakini pia Konde Music Worldwide wamefungua milango kwa ajili ya Rayvanny kufanya naye kazi. Hivyo kama kazi zitakuwepo basi tutaziona. Hiki kilitamkwa kabisa na Ibra mwenyewe akizungumzia sakata zima la Konde Music Worldwide kucooperate ama kushirikiana na Rayvanny kwa maana halisi ya Next Level Music, kwa sababu si sehemu ya WCB tena. Iko wazi kwamba ni ngumu sana kwa msanii wa Konde Music Worldwide kwa sasa kushirikiana na msanii kutoka WCB, na ndio maana hata kushirikiana ama kukaribiana na Rayvanny ilikuwa ngumu kidogo. Lakini habari njema ni kwamba tayari manager ambaye tunafahamu ni Mama Paula Kajala ameshatoa msamaha na amemruhusu, tuseme amesema ameruhusu, amefungua milango kwa Rayvanny kwenda kufanya kazi na Harmonize, lakini pia kwenda kufanya kazi na msanii yeyote kutoka Konde Music Worldwide. Na hii ndo maana halisi ya upendo, na hiki ndicho ambacho wadau wengi wa burudani tulikuwa tukisubiri kwa muda mrefu, kwamba ifikie mahala hii misuguano ambayo hata Mheshimiwa Rais alisema kuparurana parurana kuishe sasa, muziki wetu uende mbele zaidi. Na leo mapema kabisa asubuhi Kajala ameshare baadhi ya videos na picha ambazo zinaonyesha huenda kulikuwa na kikao fulani ambacho kilifanyika kati ya Harmonize na watu fulani hivi, lakini nadhani taarifa zitakuja baadaye zaidi. Baada ya hapo wakaonekana wanaenda kupanda ndege wakiwa airport kabisa na tayari kwa ajili ya birthday ya Kajala ambayo itakuwa ni tarehe 22 ya mwezi huu wa 7, kesho kutwa tu hapo. Bidada anaenda kufurahia kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa, na Harmonize ameshaanza mapema kabisa, kabeba keki tayari, mtu ameshakula keki usiku wa jana. Wanazidi kuonyesha mapenzi mubashara kabisa wazi wazi, na hii inaonyesha dhahiri kwamba watu tayari wameshapendana. Na hiki ni kitu ambacho watu wengi walizungumza kwamba siku Kajala na Harmonize Turudiana tutanyooka, na kweli wanawanyosha kisawasawa, kwa sababu wamekuwa wakifurahia moments nyingi sana katika maisha yao, na wamekuwa ni watu ambao wakiendelea na maisha yao kwa raha mustarehe, huku sisi tukisubiria ile ndoa kwamba itakuwa ni lini, tarehe ngapi, wapi, basi tutahakikisha tunakujuza sambamba kabisa. Na hii ni moja kati ya sehemu kubwa kabisa ambazo Harmonize anaweza kawa anajivunia, ambazo Harmonize anaweza kawa anazifurahia kabisa katika maisha yake, kwa sababu ni sehemu ya kile kitu ambacho alikuwa akikitafuta, ni sehemu ya kile kitu ambacho alikuwa akikipigania kwa muda mrefu sana, kwa sababu ni sehemu ya maisha yake. Lakini sambamba na hilo, ni wazi kwamba kama alikubali kutoa msamaha kwa Rayvanny ama Vanny Boy, hii ni ishara njema kabisa kwa music career ya Konde Music Worldwide, lakini pia music career ya Harmonize mwenyewe pamoja na Rayvanny. Tunafahamu kwamba ukitaja wale giants walioko Tanzania kwa sasa, huwezi kumwacha Rayvanny, ni mtu ambaye amepanda katika majukwaa mengi sana makubwa, lakini pia huwezi kumwacha Harmonize kwa sababu amekuwa na ushawishi mkubwa sana, amekuwa na wafuasi wengi wanamfuatilia, lakini pia amekuwa sehemu ya watu wengi sana ambao wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri zaidi katika muziki. Hivi fikiria, moja kati ya ngoma ambayo ilienda sana duniani ilikuwa ni Paranawe, ambayo walikaa pamoja Rayvanny pamoja na Harmonize enzi hizo wakiwa bado chini ya mwavuli mmoja wa WCB. Ilikuwa moja ya ngoma kali kabisa za kushirikiana, na sidhani kama kuna ngoma ya wawili hawa tena mbali na hiyo. Ni ngoma pekee lakini pia yenye nguvu zaidi ambayo inapatikana katika ukurasa wa Harmonize mpaka sasa wa YouTube. Ilikuwa ni ngoma ya Harmonize featuring Rayvanny, ngoma ambayo waliitendea haki na walinyoosha vibaya mno. Hapa watu wengi walizungumza kwamba hawa watu wawili wanapokutana, hakika WCB inazidi kuwa ya moto na inazidi kupendeza zaidi, kwa sababu hata Diamond Platnumz mwenyewe alishawahi kuthibitisha kwamba miongoni mwa vichwa ambavyo anaviheshimu na kuviogopa sana ni kichwa cha Harmonize pamoja na Rayvanny. Anasema hawa ni watu ambao wako sharp sana kwenye kuandika, lakini pia ni watu ambao wana kipaji kikubwa sana, hivyo anajivunia kuwa nao kwenye timu. Na imefika mahala hawa watu pia wameshakuwa wameondoka na kwenda kutafuta experience nyingine. Hivi unategemea nini endapo hawa watu tena watakutana studio na kutoa hit nyingine kali zaidi? Japo pia kuna tetesi kwamba kwa maslahi ya kibiashara zaidi huenda ikawa ngumu kwa hawa watu kukaa katika studio moja na kuachia ngoma moja, kwa sababu kila mmoja saizi anasema watu wanaweka biashara kwa Rayvanny, wanafanya biashara kwa Harmonize, kwa sababu tayari hawa wamekuwa ni two different brothers with independent work ethics, kwamba hawa watu ni watu ambao tayari ni kaka wawili tofauti ambao kila mmoja ana misingi yake na taratibu zake za kazi. Hivyo inaweza ikawapa urahisi zaidi wawekezaji kuwekeza katika ile beef na kazi zikaenda mbele zaidi. Lakini wengine wanasema kwa nini hizo hela ama huo mpunga usiwekezwe ikaandaliwa track moja kati ya watu wawili? Sawa, kama ni business wide, lakini iende kwa minajili ya kukuza sanaa ya Tanzania na si kuwagombanisha milele. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment yako hapo chini nami nitapita nao moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.